Fungua Biblia. Wapi Biblia inasema dini ni shetani?
Nitasoma yangu yenye najua yenye iko hapa.
Haya. Asoma yako. Asoma yako tusikie. Maanake hao wote wa Kristo hawajaiona mahali imeandikwa dini ni shetani.
Eh, niko na swali.
Usije ukawadanganya watu. Saa hii tuko karne ya 22 bana.
Dini ni shetani.
Uliza swali. Haya.
Proverbs 22 verse 6. Dini ni shetani.
Haya, soma.
Haya, kidogo kidogo, ngoja ngoja ngoja, hatutabisana, unajua sijakuja kubisana nyinyi.
Haya. Uliza swali yako, lakini unadanganya watu.
Kuna swali uliuliza, Mungu ni nani?
Sijauliza hivyo. Au kuwa na makini, nimeuliza ukaka na Wakristo wote wako hapa na bibi uko hapa. Nimeuliza, aliniuliza Uislamu ulianza wapi?
Au Kristo?
Na mimi nikamuuliza a simple question.
Haya, Kuria Mwanzo moja mstari wa kwanza.
Ukristo ulianza wapi na imeandikwa wapi?
Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Eh.
Nataka kuelezea Ukristo ni nini.
Sijauliza Ukristo nini? Kaa na maiki msomaji. Huyu mimi kuna tofauti Ukristo ni nini na Ukristo ulianza wapi? You know, you guys, watu wamesoma. Mimi sijauliza unachotaka kuja kunijibu. Nimeuliza Ukristo ni ilianza wapi? Sijauliza Ukristo ni nini. No. Wachana naye, wachana naye, angalia. Msomaji, wachana naye, mpe huyu kaka. Kaka, wewe umesema wanakuita nani?
Maina.
Maina, asante sana. Wewe ndio wewe mdogo wangu si? Si ni kweli? Na umesema una swali.
Sina swali.
Mimi na swali moja ningependa kujua kutoka kwako. Asante. Kuna kitu inaitwa sadaka.
Eh,
Sadaka, si ndio?
iko
Sadaka ni unatoa pesa, unatoa kitu yote, unapatiana.
kweli.
Hivi nyinyi wa Kristo, kwa sababu sisi Waislamu tumepewa mfumo wa kutoa sadaka na nani anafaa kupokea sadaka. Sawa eh? Nyinyi wa Kristo mmeambiwa mtoe sadaka kwa nani?
Wahubiri.
Wahubiri. Kuna andiko yoyote ndani ya Biblia inasema sadaka utoe kwa wahubiri?
Bogi.
Manake that is a business. People are doing business with other people. Wapi inasema sadaka ipewe mhubiri? Utatoa ũngĩruta atĩa ciringi 1,000 ũnengere mũndũ ũrathiĩ na Range Rover? Na haha hena mũthĩni ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, no wagĩrĩire aheo thĩinĩ wa andũ acio erĩ.
Ĩ thĩinĩ wa Malaki ĩrĩa 10.
Maraki ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ matware gĩcunjĩ kĩao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndĩroria atĩrĩrĩ, gĩatwarwo rĩ, nĩa magĩrĩire kũrĩa, nĩa magĩrĩire kũneo? Nĩ watwara nyũmba ya Ngai, mũtungatĩri nĩamũkĩra, agĩrĩire anengere ũ arĩe? Nani anafaa akule? Kwa mfano sisi, sikiza, 9:60 Qur'an, unaambiwa sadaka inakuliwa na watu gani?
9:60 Qur'ani.
Haya, tisa.
Sadaka,
Sikiza, thĩinĩ wa Waithĩramu tũrerwo sadaka.
sadaka hupewa watu hawa,
Sikiza tena, imetajwa specific the people ambao wana deserve sadaka, sio kila mtu unampatia. Utachukuaje 1000 unapatia mtu anatembea na Range Rover na wewe unatembea miguu? Sasa wewe inaonekana kidogo umepungukiwa huko. Ule mwenye Range Rover ndio anafaa akupatie wewe, sio wewe umpatie. Sadaka inapewa watu hawa. Qur'ani inasema watu gani?
sadaka hupewa watu hawa mafakiri
Hey! Mafakiri ni wale watu hawajui mbele wala nyuma, hana hata chakula ya kula jioni. Hao ndio watu wanapewa sadaka. Mwingine nani?
Na maskini
Na masikini ndio wanapewa sadaka, sio sadaka unapewa matajiri. Malisia na wanaozitumikia.
na wanaozitumikia.
Maanake yule ameenda akachukua sadaka, imeletwa kama kwa nyumba ya Mungu, anaenda kupewa maskini, yeye anakula kuota, hafai hata kula kwa sababu ameichukua anapeleka. Naelewa vizuri, lakini first priority ni mafukara, tena maskini ndio wanafaa kupewa sadaka. Wewe ũngĩthiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũneane 10,000 kwĩ mũtungatĩri na mũrũ wa nyũkwa arahingĩrwo nyũmba nĩ ũndũ wa 7,000, mũrũ wa nyũkwa nĩwe wĩna haki wambe ũmũnengere, ti mũtungatĩri, na Ngai nĩegũkũrathima. Kama unataka kutoa sadaka, patie ule maskini unaona hana chakula, mnunulie chakula, akiomba Mungu ndio dua yako inafika. But people, kwa sababu nyinyi mmezoea, ndio people wanafanya business with you. Mtu anafungua nini kake kidogo, anasema anaombea watu, unammiminia pesa. No, sadaka haipatiwi mtu mmoja. Nani alikwambia? Maandiko gani? Tena wapi Yesu alitoa sadaka? Sema hivi.
Yesu arauga oyai cokio rĩakwa mwĩrute kũrĩ niĩ, si ndio? Wapi Yesu alitoa sadaka?
Alichukua sadaka. Wapi alichukua sadaka?
Na wapi Yesu alichukua sadaka kwa mtu yoyote?
Kuna.
Sasa kama mwalimu hakuchukua sadaka, nyinyi mnachukua sadaka, mmeambiwa na nani? Yesu aliambia ule tajiri, nenda uze mali yako upatie masikini. Hakumwambia uza mali yako uniletee mimi Yesu. No. So people wanageuza ili wajaze mifuko, na nikiona kwena dini nyingi, kwa sababu sioni haja hapa kuna kanisa na the next kuna kanisa na zote hazijai. Kwa nini siwe moja kama maneno ni ya Mungu peke yake? Kwa nini utoke hapa uende mpaka Ruiru kanisa wakati kuna makanisa mingi hapa? Sisi Waislamu kukiaminiwa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, gaine munene, gaine munene. Kwa hiyo msikiti ndio unaingia. Kama una sadaka yako unaangalia maskini ni nani, ule mtu hajiwezi, ndio unampatia, anakuombea dua kwa Mungu, na hiyo ndio mpangilio Mungu ameweka. Lakini wale viongozi wanafanya hivi, 9:34 Qur'an.
9:34.
Qur'an. Alafu dakika nadhani imeisha ya kufunga na watu wanaenda mbali.
Enyi mlioamini,
Imeisha.
enyi mlioamini, wengi katika makasisi
Enyi mliamini, sikiza, wengi katika hao viongozi wenu makasisi, wanavyuoni wa Mayahudi na Wakristo na watawa wao
wanavyuoni wa Mayahudi na Wakristo na watawa wao wanakula mali za watu
wanakula mali za watu kwa batili, wanakula mali za watu kwa uongo, kwa sababu gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi wagĩrĩire ũtware nyũmba ya Ngai, no kĩagĩrĩire kĩneo, no ũcio wĩna haki ya kuoya ti mũtungatĩri.
kwa batili.
Mũtungatĩri onake agĩrĩire arute wĩra o ũrĩa ona niĩ njagĩrĩire ndute wĩra ngĩrĩ na moko. Sijui kama unanipata, lakini watu wamegeuza neno ya Mungu ikawa sasa ndio business, ndio mambo yakaharibika. Mungu mtu hawezi kukuhubiria kwenda paradise, anakuhubiria kutoa na kusucceed. Yaani wewe ukitoa utanunua Prado, ukitoa utajenga nyumba nzuri. Sasa wewe ukiona ile unaelezewa, unatoa tu, unatoa tu, mwisho unakuwa mafukara, mtu mwingine anatajirika. Akauga nona kale atekali mumono kabe hagira indo nino kulia na kunora. Sasa chunga sana, sadaka inapatiwa maskini. Yesu kwanza amekataa sadaka. 12:7 kitabu cha Mathayo. Aya ya mwisho tunafunga kwa sababu ya watu kwenda msikitini.
12:7 Mathayo
Aya, na ikifika tu tayari na dakika 10 watu watafika msikitini. 12:7.
12:7. Lakini kama mngalijua
Yesu anasema kama mngelijua maana yake maneno haya.
maana yake maneno haya, nataka rehema
Yesu anasema mimi Yesu nataka rehema, wala mimi Yesu sitaki sadaka.
wala si sadaka.
Sasa wewe unatoaje sadaka kwenda kupatia mtu mmoja? Mpatie mic. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kama ulikuwa unatoa sadaka, tafuta maskini. Familia yenu haiwezi kosa maskini. Saidia huyo. Ukisaidia huyo, njoo niulize kama Mungu atakubariki. Kwa sababu umeangalia yule mnyonge. Sio ati unanienda mimi labda tuseme niko na milioni 2 alafu nakuja kunipatia 1,000. Sasa hiyo 1,000 itanifanya nini? Sijui, are you getting my point?
Nakushika.
Lakini kuna mtu akiona hiyo 1,000 hata usiku anaamka anaambia Mungu asante sana, bariki huyo kaka, kwa sababu ameona kukula na amenunua hata kitu ya kuvaa. Pata vizuri, ndio Mungu akalete sadaka. Hakuleta sadaka, weka hivi, weka hivi, hivi. Hakuleta sadaka ili watu wengine wajitajirishe nayo, ameleta sadaka ili wale hawajiwezi waweze kuinuka. Pata vizuri. Na wewe unajua mtume wako ni nani? Mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ũcio nĩ watũmirwo kũrĩ Agĩkũyũ, ametumwa kwa Wakikuyu, kwa Wajaluo, wa Kisii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. 21:107 Qur'ani, aya ya mwisho hii 107, na upige mkanusi yake.
21:107. 21:107.
Alafu kesho mtu yeyote ana swali hapa, tunafunzana kwa sababu kuna mambo mengi watu hawajaelezwa ambao hawajui. Keti hapo.
Dakika moja nadhani ndo yako hiyo. 107, teremka kama jirani.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa ajili ya walimwengu wote. Kamusi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Ehe. Ehe. Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa yake tu.
Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Eh. Eh. Ehe. Eh. Muhammad ni watumirwo ni undu wa andu othe, ndio ametumwa kwa ajili ya Wakikuyu, Wajaluo na kila mtu. Pili, ile kitu tunawaambia kuzika mtu, kuweka sanduku ya 200,000. Tarĩu kwa mũhiano ndirauga nĩguo hana na ndũkanjoe ũguo, thoguo tuge atũire gĩcagi, ndarĩ ekĩra thuti njerũ ona ndarĩ ekĩra thuti, no akua tondũ wĩna mbia ũkauga mũthee ngamũgũrĩra thuti ya 35,000, na ndarĩ ekĩra thuti ĩ muoyo, ekĩraga e mũkuũ. E mũkuũ nĩ egũkũrathima. Waregete kũmũrehera e muoyo nĩkĩ ũngĩkorwo ndũmwendete?
Ndio anapromosha.
Akua ũkauga ngagũra ithandũkũ rĩa 200,000 na rĩngĩ arakuire nĩ ũndũ wa ng'aragu. Waregete kũmũtwarĩra 200,000 ethondeke na agĩe kamũrĩ na akũrathime, tondũ mũndũ arathimagwo nĩ mũndũ wĩ muoyo, ti mũndũ akue. No inyuĩ mũkenagia mũndũ akua, no e muoyo ona rĩngĩ ndũrĩ wamũhũrĩra thimũ kũmũria kũhana atĩa. Atĩ mamu wanyu akua ũkauga nĩngamwĩkĩra magego, tondũ augĩte ekĩrwo magego akua, ũramwĩkĩra magego akarĩage mũthũa kũrĩa thĩ. Ũngĩamwĩkĩrire magego rĩrĩa muoyo arĩage kanyama na akarĩa indo njega. Koguo teithagiai andũ rĩrĩa me muoyo, ti rĩrĩa makua. Na nĩkĩo wonaga mũndũ akua, ona e mũnene, mtu mkubwa au mdogo, anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, haimalizi 1,000, anapelekwa kaburini, tunazika. Kama ulikuwa na haja naye ungemtafuta akiwa hai. Mtu anakaa miaka 70, akifa unapiga simu ati asizikwe, lazima nikuje. Miaka 70 na hujaienda kumtembelea akiwa hai. Hii ukimtembelea ndio itakuwa nini? Pata mpe swali ya mwisho. Hii mic nayo ndio hiyo, tunaharibu mambo. Ehe, kaka wanakuita nani bro?
Mimi naitwa Wycliffe.
Asante, ubarikiwe. Swali moja peke yake, hiyo ingine utauliza kesho. Tafadhali, tunakimbia kusali.
Nilikuwa tu na swali tu, nimesikia ikiulizwa na nilikuwa nataka kujua. Labda ningesoma tu katika Luka 4:16.
Luka 4:16, chap chap baba bro.
Luka 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Swali yangu iko hapo hapo hapo, nilikuwa nasikia wakisema kwamba sinagogi ni msikiti.
Naam.
Sasa sikuwa nimeelewa.
Naam. Oh, asante. Hajaelewa imetoka wapi sinagogi ni msikiti.
Yes.
Dakika 2 peke yake, tunakimbia sala. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimesikiza hiyo swali ndo ninapenda sana kwa Biblia. Mimi kwa majina naitwa Hussein, mimi ni Muislamu. Na wewe je?
Nilikuwa nishasema naitwa Wycliffe.
Wewe ni wa dini gani? Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Msabato tu, ndio maana nimeuliza hiyo swali.
Sijauliza madhehebu, nimeuliza wewe ni wa dini gani?
Aya, Mkristo mimi kabisa.
Wewe Mkristo? Hebu nifungulie 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani.
Inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Mbele ya ni mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani?
Kulingana na wewe ni Uislamu, kulingana na Qurani ni Uislamu.
Ni nini? Aya, kulingana na Biblia nitolee nikufuate kanisani niwe Sabato.
Basi kwanza ningedhani ungenijibu, alafu na wewe uniulize. Sasa unaniuliza na mimi hujanijibu.
Haya, tafsiri ya sinagogi kwa Biblia nifungulie tafadhali. Jisomee baba, jisomee, jisomee.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi mpe. Wayahudi dini ama watu? Wayahudi dini ama watu?
Watu
Watu wale wameingia wapi?
ndio nauliza.
Watu wale wameingia wapi?
Basi ndio nauliza.
Eh.
Unajua sasa mimi nimekuja kuuliza swali, kwa hivyo ungenijibu tu, maana mimi nimesikia ikisema kwamba akaingia sinagogi ni msikiti, unaona?
Eh.
Kwa hivyo mimi nauliza kama kwa hivyo sisi wale ambao tunamfuata Yesu, maana Yesu sisi tunasema tuwafuata Yesu na Yesu kaingia sinagogi, kwa hivyo Yesu kawa Muislamu. Ndio swali langu sasa.
Sasa swali inajijibu tayari.
Ndugu yangu, uliuliza swali ukajibiwa kwa Biblia, sawa? Imekuridhisha haijakuridhisha?
Sijatosheka, ndio maana nataka.
Kama hujatosheka, kuja kesho ndio utosheke. Peana mic huko.
Haya, msilimishe huyu anataka kusilimu, alafu ufunge ndio tukimbie msikitini.
Haya ustadh, karibu sana.
Haya, shika na hii mkono.
Ni neema kubwa sana kuwa mtu mmoja kuokoa katika jahannam na kumleta katika janna. Islam maana yake ni unyenyekevu na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaka, sema bismi,
Bismi.
ishara, bismi,
Bismi ishara.
bismi Allah Arrahmani
Bismi Allah Arrahman
Arrahim.
Arrahim.
Ashhadu
Aishi ai Aish Hadu An La Ilaha Ila Ila
ashhadu an la ilaha ila ha ilaha
Ila Ha
wa ashhadu
Ashhadu Ashhadu Anna
wa ashhadu anna Muhammad Rasulu
Muhammad Rasul
Allah wa ashhadu
Allah Ashhadu anna
anna Isa Rasulu Allah.
Isa Rasul Allah.
Nakiri kwa moyo, nakiri
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi,
natamka kwa ulimi,
hapana mola
hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki ila
kuabudiwa kwa haki ila Allah.
Allah. Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi,
natamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Yesu ama Isa
Yesu ama Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, nipe uongofu na unipe ama uniue katika dini ya haki ya Uislamu.
Nipe uongofu na unipe ama uniue katika dini ya haki ya Uislamu.
Waislamu, takbir, takbir!
Ndugu yangu, ampe mic. Ndugu yangu, mashaallah, kwa hayo machache umekuwa Muislamu.
Masha, asante.
Kuna jina gani ya Kiislamu ungependa? Kuna Muhammad, kuna Ibrahimu, kuna Musa. Hao wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Zakaria, kuna Isa, kuna Yahya. Yahya ndio Yohana Mbatizaji. Ukisikia Isa ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu ndugu yangu?
Asante na Isa.
Isa. Allahu Akbar. Karibu sana Isa. Allahu Akbar. Allah akuongoze. Allah.